Sijui utanielewa mwanangu.
Nini?
Nimeangusha wallet sasa.
Wewe unazingua wewe.
Serious kabisa. Anyway, kama utanielewa mwanangu, naomba namba yako labda nitakutumia hata baadaye.
Wewe unasemaje?
Nimeangusha wallet mwanangu, serious kabisa. Mimi siwezi kukuongopea mwanangu.
Oya, sikia, sikia, nigee langu. Nigee langu.
Sasa unanishika.
Oya, hiyo michongo hiyo mimi sitaki, nigee langu.
Nisikilize basi, kuwa mwelewa mwanangu. Kuwa mwelewa basi kakangu.
Nikusikize nini tena? Nikusikize nini?
Sikiliza basi.
Hapo nimekutoa mbali kweli yani.
Nimeangusha wallet sawa mwanangu, nakubali.
Mabibo mpaka hapa rafiki yangu.
Nimeangusha wallet mwanangu, sio nia yangu, serious.
Oya, pikipiki ya hesabu hiyo, umesikia? Usinichukulie poa.
Najua ndugu yangu, najua serious kabisa.
Nigee langu.
Nitakutumia kaka, serious.
Ani unitumie mimi?
Nitakutumia kweli.
Tushapigwa kidesign hiyo, nigee langu. Oya, oya, nigee langu.
Kaka, mbona tunashikana sasa? Subiri basi, kuwa mwelewa, kuwa mwelewa.
Nigee langu. Sasa nikusikize nini?
Mimi nimekwambiaje? Nisamee mimi, nisamee mimi ndo
Nikusikize nini?
Kaka.
Sasa nakusamehe nini?
nimekosa.
Samahani. Shida nini?
Huyo mimi nimemtoa mbali, nimemtoa Mabibo mpaka hapa, afu anachukulia poa hii pikipiki yenyewe mkataba ile, nigee langu.
Kakaangu,
Nigee langu.
Nisikilize basi, nisikilize basi, sasa simsikilize.
subiri, subiri, subiri kwanza, subiri. Subiri. Aya, huyu ni mwanaume mwezio eh? Unapaswa kumuelewa. Eh? Afu sio kudhalilishana barabarani. Eh? Watu wangapi wanapita? Mpaka kwa vitu vidogo tu 5,000 ndo mzalishe mwezio kweli?
Alafu dada unachukulia rahisi kweli mkataba huu. Siku moja ikimisi pikipiki hapa ishachukua bosi.
Sasa mimi sijakataa, nitakutumia hela yako kwenye simu.
Sasa mimi nakufanyaje wakati natumia mafuta?
Jamani kakaangu, kuwa mpole basi.
Nitakutumia.
Oya, nipe langu bwana.
Mimi sijakataa kaka, sijakataa. Mimi nimekosa, mimi nisamee. Mimi ndo nimeangusha wallet, nisamee.
Nipe langu bwana, mimi siku oya wewe, nigee langu.
Wewe kaka. Samahani, samahani.
Kama vipi nachukua tambo hii?
Subiri.
Sasa uchukue tambo kwa sababu ya shilingi 5,000.
Samahani. Unamdai shilingi ngapi? Unamdai shilingi ngapi?
Namdai 5,000 dada.
5,000. Hamna shida, mimi nakupa 5,000.
Hayo ndo maneno hayo.
Watu wengine hata sio waelewa mwanangu, mpaka aje mwanamke ndo namsikiliza rafiki yangu.
Alafu angalia sana wewe.
Sawa. Basi basi imeisha nini?
Kwa muungwana muda mwingine kwa muelewa.
Sheshia muda namna hii.
Mwache aende. Pole sana.
Asante sana dadangu. Asante sana.
Hamna shida.
Barikiwe sana.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Siku nyingine kabla yote hadi search kwa kujua kama una hela au hauna kuliko kudhalilika hivi. Je, kama pindi isipotokea?
Dadangu nilikuwa na wallet kabisa, sijui hata nimeangusha vipi. Ila yote kwa yote asante sana kwa msaada wako. Sijui hata ingekuwaje, maana jamaa hata sio muelewa.
Hamna shida, usijali. Unaitwa nani?
Naitwa Bano.
Nani? Unakaa mtaa huko?
Ni hapo ndani ya mfuko wetu.
Basi sawa, hamna shida. Unaweza ukanipa namba yako ya simu?
Labda nikutajie.
Ehe.
0786 36 7372.
Sasa unapoona namba yangu itaingia.
Sawa.
Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote, ukiwa na tatizo lolote, usisite kuniambia, usisite kunitafuta. Iwe la maisha, liwe la ushauri, liwe la nini, kuwa free kwangu. Kama kakaangu, tutaheshimiana hivyo.
Sawa dadangu. Basi nashukuru sana dadangu, nashukuru sana. Nashukuru, sijui niseme nini, lakini Mungu akuzidishie ulipopunguza. Asante sana dadangu.
Hamna shida ndugu yangu, unaweza ukaendelea.
Poa, karibu sana nyumbani hapa.
Asante, hamna shida.
Nashukuru.
Kakaangu, kama nilivyokuambia, nyumba yenyewe ndio hii, nitakuwa busy kikazi, kwa hela za mafundi, kila kitu nitakutumia kwenye simu yako. Nachoomba tu ushirikiano wako uweze kunisaidia kazi yangu niliyokuomba.
Sio kuangusha, weka imani na mimi.
Hamna shida, nakuamini ndugu yangu.
Nitafanya kazi yako vizuri, nitahakikisha mafundi wanafanya kazi yao. Utafurahi dadangu.
Haya, nafurahi kusikia hivyo.
Basi sawa.
Tuko pamoja. Haya, ndio hivyo kama ulivyoona.
Basi sawa, haina shida. Mimi nitasimamia.
Haya. Nafurahi kusikia hivyo.
Utafurahi pia.
Haya, tunaweza tukaendelea mambo yetu mengine. Mimi na
Basi sawa, mimi ngoja tu nikuache kwa sababu kuna sehemu na wahi hivi. Ila nashukuru sana dadangu.
haya, asante. Haya, hamna shida. Ngoja nasubiria mafundi hapa mara moja.
Dadangu asante.
Haya.
Mwanangu, bado mazali yapo mwanangu. Zali alijeishia tu kwa Profesa J.
Kimetokea nini mwanangu?
Hawezi amini mwanangu. Unaona hizi siku mbili tatu sijaonekana hapa.
Kuna manzi mmoja bwana nimekutana naye.
Yap.
Sasa ule manzi nimekutana naye kidogo katika mazingira ya utata utata, lakini huwezi amini mwanangu, sasa hivi ndo niko naye, kawa rafiki yangu kinoma yani.
Ah. Ah?
Yule manzi ananizingatia kila kitu sasa hivi. Huwezi amini hata hichi kipengele changu cha kodi ndo kamaliza.
Ah?
Amini kwamba.
Usiniambie mwana.
Amini.
Kwa hiyo hujamtongoza?
Sana anzaje kumtongoza rafiki yangu mwanangu? Eti unamtongozaje rafiki yako?
Sikia mwanangu, ujue mara nyingi wanawake wakiwa wanamtaka mtu hawezi tu kukwambia hivi. Wewe mimi nakwambia wewe mtongoze.
Serious.
Serious, mtongoze.
Oe, amini.
Ni mshikaji lakini niko kama rafiki yangu sana mwanzaje? Ni mshikaji ni kama karibu yani zaidi yani. Unajua kumtongoza rafiki ni kazi kinoma mwanangu.
Ah, sawa, lakini unajua nini? Ah, mara nyingi mwanamke akiwa anamhitaji mwanaume huwa anazungumza kwa vitendo.
Au vipi?
Kwa hiyo ifanya hivyo, mtongoze mwana.
Ah, mwanangu. Anawaza mwanangu na mwanzaje? Ni kweli unajua akili inanijia sometimes lakini naona da naanzaje afu nisije nikamtongoza afu mwisho wa siku ndo nikampoteza kabisa. Si unajua?
Hamna, sikilize mimi, wewe mtongoze, utakuja kutushukuru baadaye.
Au vipi?
Mtongoze mwanangu.
Alafu bahati kama hizo huwa zinakujaga mara hii.
Mara moja. Kama ina kitu mwanangu.
Akili
So kama ina kitu, mtongoze.
Au vipi?
Mimi nakwambia.
Basi fresh wanangu.
Wewe fanya hivyo.
kazia umo umo, kanyaga.
Mimi ngoja nifanye hivyo. Ngoja nifanye hivyo. Nitawapa mrejesho. Ila na uhakika mwanangu.
Hamna noma. Bano, usituangushe mwanangu.
Sema ikitokea ndo kakataa sasa sio inakuwaje?
Nakuamini sana mwanangu,
Oya.
nakuamini sana mwanangu, hujawahi kufeli.
Au vipi?
Yeah.
Baridi wanangu.
Okay.
Mimi ngoja nifanye hivyo.
Hamna noma, usituangushe.
Nitawapa mrejesho, sio itakuwaje mwanangu akinikataa.
Kakaangu, nimefurahi sana kuja kwako kupaona nyumbani. Nimeenjoy sana.
Ndio hivyo, karibu sana nyumbani. Sema bahati mbaya leo umeme ndo kama hivyo, ndio maana nimekuleta huko migombani. Ila sio mbaya, tunakula upepo wa migombani.
Hata usijali, mimi mwenzako kikubwa tu furaha. Pia nimefurahi sana, nimeenjoy. Kwa kuwa na amani, hata usijali kuhusu mimi.
Kuna kitu ambacho mimi niko nacho na nilifikiri labda ningepata muda wa kukuambia, ila kwa sababu umekuja nyumbani leo, kwangu inaweza kuwa ni baraka na ni wakati mzuri pia. In short, nimekaa na hiki kitu siku kadhaa baada ya kujuana na wewe, nikajikuta ninapata element fulani. Umeona, nikaona ni vema nizi-introduce, sijajua utazipokeleaje, lakini kiukweli kabisa mimi na hisia za mapenzi juu yako.
Unasemaje?
Nimejikuta tunavutiwa na wewe. Nimevutiwa na ukarimu wako, ukaribu wako, na nimeona kabisa ni mwanamke fulani hivi ambaye nikiwa na wewe.
Ishia hapa, hata haja ya kujielezea. Yaani usijielezee sana ukatafuta muda wako kujisumbua. Yaani katika siku ambayo umevuka mipaka ni leo. Sihitaji mapenzi yoyote katika maisha yangu wala mtu yoyote kuwa naye. Na wala hata wewe sikufikiria kama leo hii utakuja kuniambia kitu kama hiki. Na kuchukulia kama ndugu yangu, kama kaka yangu, rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, nikakuamini, nikakufanya vitu vyangu vingi sana kukushirikisha wewe kuliko hata hao ndugu zangu. Leo hii unaniambia habari za mapenzi, unanitaka mimi, unanitongoza.
Lakini mi sikuwa na nia mbaya juu ya hiyo kwa sababu mi najua mapenzi ndio yanaunganisha watu pamoja, na hisia zangu zilikuwa juu ya mapenzi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tumefanya pamoja, umenisaidia vitu vingi, nimefanya kazi zako kwa uaminifu, lakini pia mapenzi yangetuunganisha, tungeweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo sio kitu kibaya mapenzi. Ni hivyo, please nakuomba.
Kuna kingine unaweza kuongea ama ndo story yako imeishia hapo? Na sasa nakwambiaje? Nisikilize nikwambie tena kwa makini. Nishakwambia sihitaji mapenzi na sina shida ya mahusiano yoyote kuwa nayo, isipokuwa nilikuwa nakupenda kama ndugu yangu, kama mtu wangu wa karibu. Kwa sasa naona kila unavyoendelea tutafika mbali. Na kitu kimoja nataka kukwambia, kuanzia leo usije ukanipigia simu, usije ukanitafuta, usije yaani vile vyote nilivyokufanyia kwa upendo na kwa hisani viwe ndo mwisho. Kuanzia hapa jua kama hujawahi kuonana na mimi wala kunijua katika maisha yako.
Nisikilize basi. Nisikilize, no, nisikilize dadangu.
Nimemaliza.
Nisikilize kwanza basi, please nakuomba.
Naomba nitakuitia kibaka.
Naomba nisikilize.
Hivyo unanijua eh?
Nisikilize nakuomba nisikilize.
Mimi mtata mkorofi.
Sitaki kusikiliza upumbavu wako wote.
Basi naomba unisamehe, naomba unisamehe. Tufanye kama hakuna kilichotokea.
Hapana.
Nakuomba please, sikuwa na nia mbaya. Nia yangu mimi ilikuwa ni kujenga ukaribu zaidi.
Siwezi.
Sikufikiria kama ungekuwa na mawazo mengine ya tofauti.
Hapana.
Nakuomba please dadangu, nakuomba tubaki kama kaka na dada. Nakuomba dadangu.
Ukaka na dada umekufa, na kuanzia leo usinifuatilie.
Nakuomba please.
Nishakwambia kila kitu sawa.
Dadangu, mimi nimekosa, nakuomba dada, mimi tubaki vile vile.
Sitaki.
Naomba unisaidie tu vile vile ulivyokuwa unanisaidiaga please, nakuomba.
Sina.
Mimi lengo langu alikuwa katika ubaya dada, please nakuomba dada, mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako please, nakuomba mimi nitakuwa mimi umeshanisaidia vitu vingi mimi dadangu, mimi samani.
Umekufa. Kaka, wewe nitakuitia kibaka wewe mwanamke. Pambana hali yako.
Karibu. Mimi kweli mtu gani? Kwa nini? Kwa nini Bano? Kwa nini? Bano, kwa nini?